Siamini kabisa. Siamini. Siamini kwenye ubora wa timu ambayo na hicho kitu mwenyewe kakizungumzia, kwa sababu anazungumza anaenda mbele anarudi nyuma. Kwenye ubora wa timu. Ukimuuliza sababu anaokuambia kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, hawezi kukupa sababu ya maana.
Nimesema hivi, narudia.
Huwezi kuzungumza
Walikuja pale Ahali wakienda kuwa mabingwa na wakiwa tayari ni mabingwa wa Afrika.
Yes. Lakini wakafa.
Wamekufa pale.
sababu inayofanya wafe.
Wamekuja pale RS Berkane.
Sawa. Meja nakulinda.
Sababu ni Simba.
Sababu ni Simba.
Big team from Tanzania. Big team from East Africa.
Sawa. Meja, twende kwako.
Naam.
Kijiti kwako.
Yaani sababu ya msingi ya kwamba kwa nini timu yoyote.
Ni Simba.
Kwa hiyo hata Real Madrid akija pale anakufa.
Mimi nimesema maneno.
Ala. Wewe unazungumza kwamba si umezungumza kwa Mkapa toki mtu.
Nimesema hivi, narudia. Narudia.
Ni Raja tu peke yake.
Walikuja pale Zamalek wakiwa
Anazungumza nini?
Hatua ya makundi kwa mujibu
mabingwa wa Afrika, wakafa.
Si ndio?
wa
Kwenye hatua ya makundi.
Walikuja pale Ahali wakiwa mabingwa, wakafa.
yes.
Akija Real Madrid anakufa kwa sababu kwa Mkapa.
Sasa wewe unataka ushahidi gani kwamba timu kubwa zinakufa pale?
Hoja yake kwamba timu kubwa yoyote ikija kwenye hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Madrid kwa sababu ipo Hispania, haitoweza kucheza ligi ya mabingwa Afrika, lakini Afrika unaijua wewe ikija pale inakufa kwa Mkapa.
Sasa hiyo kwa mtu ambaye unafikiria vizuri inaingia akilini kwamba tulia Mgalilaya, tulia, tushaongea.
Haikuingia wakati mifano ipo. Mimi nimekupa mifano.
Mgalilaya, Mgalilaya, Mgalilaya.
Nimekupa mifano, Ahali walikufa wakiwa mabingwa
Mgalilaya
Sawa, Mgalilaya.
na wakienda kuwa mabingwa wakafa pale.
umepania. Umepania.
Yes, twende Meja, twende Meja.
Walikuja pale RS Berkane wakienda kutoa kikombe wakafa pale. Unataka ushahidi gani kwamba kwa Mkapa
Yes. Meja twende.
Mgalilaya umepania.
hatoki mtu? Unataka ushahidi gani mwingine?
Tulia basi na wenzako wazungumze.
Na kuuliza swali nijibu.
Hoja Mgalilaya.
Unataka ushahidi gani mwingine kwamba pale wanakufa?
Twende taratibu Mgalilaya. Hapa mimi ndo mwenyekiti.
Ana hoja.
Yaani mimi ndo naruhusu kwamba wewe uende hewani ama usiende hewani. Kwamba naweza kukumute tu pap ukasogea kimya.
Yes.
Sawa, twende Meja.
Yaani tunachozungumza kwamba mechi ni ngumu. Raja Casablanca ni timu kubwa.
Yes.
Yaani viongozi wa Simba, mashabiki wanaojielewa wanajua kwamba mechi ni ngumu. Viongozi wachezaji wanajua wote mechi ni ngumu. Kwa hiyo mimi nishasema naenda kuiangalia hiyo mechi na nitakuwepo uwanjani kwenda kuangalia football.
Yes.
Lakini siendi na matokeo kwa sababu najua mechi hii ni ngumu. Matokeo yoyote yatakayotokea pale uwanjani nitaondoka nayo. Aidha tumefungwa, tumetoa suluhu, tumeshinda. Lakini sina matokeo kwa sababu
Hofu yako ni nini? Tofauti na wengi wa Simba wanaodhani kwamba yes tunaenda kuchukua pointi 3. Kwa nini wewe upo tofauti?
okay, football haina siri. Umeelewa? Nimeangalia Simba ilivyocheza mechi ya kwanza. Umeelewa? Kuna vitu nimeviona. Umeelewa? Kwenye walivyocheza. Wakija kucheza kama walivyocheza kule, shida tunayo.
Yes.
Umeelewa? Sasa na wenzetu kwa sababu ni wazoefu, wana kikosi chenye gharama, alafu wanajua namna ya kucheza, wanajua kucheza nyumbani wacheze vipi na wewe wacheze vipi. Kwa hiyo hicho ndio kinachonipa mimi wasiwasi. Tungekuwa tunacheza na timu labda kutoka Malawi hapa au Zambia, hizi timu ndogo ndogo, unasema sawa, lakini Raja Casablanca mimi kiukweli wananipa hofu sana.
Wanakupa hofu. Mua Okwi, mtoto wa Okwi.
Naam.
Mitazamo miwili ya Mgalilaya pamoja na Bimeja. Kwako ni upi unautazama kwako wewe kama mshabiki wa Simba Sport Club?
Ndio. Mimi nimewasikiliza wote na nimewaelewa.
Yes.
Lakini kila mtu anabaki na hoja zake.
Ndio.
Lakini na mimi na mtazamo wangu.
Sawa, karibu.
Ni ukweli usiopingika, Simba tunakwenda kwenye mechi ngumu na tunaenda kucheza na watu wazoefu, lakini bado hapo hapo upati nafasi ya kuwabeza Simba. Sio kwamba Simba sio wazoefu kwenye michuano ile. Kama anavyosema Mgalilaya, tushafanya vitu vikubwa, tushaishangaza dunia, tumewafunga hao wote ambao wanakuja na mkizani wakubwa, lakini kwa Mkapa tunataka jambo letu, tunapata point. Ni wazi naungana na Mgalilaya, Simba tunaenda kupata matokeo mechi ya kesho saa 1. Nitakuwa pale, tunafanya yote, tunaanikiza. Kikubwa zaidi ni washabiki kwenda kuweka full house kwa Mkapa. Lakini narudi kwa Meja, namfahamisha. Aliwataja hapa kwa mfano, akasema na vielezo vyake hata ukiwaleta Madrid. Sio Madrid. Waweke Madrid, waweke Bayern Munich na Manchester City. Alafu tuko group stage tunacheza kwa Mkapa, tunahitaji kwenda robo finali. Simba tutakwenda na mmoja wapo. No doubt.
Kwa Simba hii.
Kwa Simba hiyo. Na hatuleti porojo, tunasema ni kwa sababu uhalisia.
Na
Kama kwani Raja Casablanca unapomzungumzia na Ahly, nani mkubwa? Ahly mkubwa.
Yes.
Tushafanya hivyo sio mara moja. Na hata Raja Casablanca anapokuja Tanzania, anakuja kucheza na Simba, anajua mimi naenda kukutana na nani, wako na wakati gani, na wakicheza michuano hii wanacheza vipi. Ndio tunarudi pale pale. Ukiona sisi sio kutubeza sana au kutuchukulia hivyo, ndio unasikia kuna CAF wameanzisha mashindano yao na sisi tumo. Kwa hiyo imefika muda ukimwona tu mtu Simba anaiongelea kwenye daraja hili la kawaida kawaida, aidha ni chuki au ameamua tu kuidharau Simba kwa sababu tu ya Utanzania wake.
Lakini ni Simba tunatakiwa tuiheshimu, iko tofauti kwenye ukanda huu wa CECAFA.
Sawa.
Kwa hayo aliyofanya miaka hii minne.